Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Lengo la conference hizi ni kwamba ni moja ya ratiba zilizopo kwenye mipango yetu ya kazi. Lakini jambo la pili, lengo la kufanya wajumbe wa kamati kuu watembelee kila jimbo ni ajenda moja tu, kuhamasisha kwamba kila jimbo lihakikishe limepanda makanisa yasiyopungua 40. Sasa tukaona tusiwaachie maaskofu peke yao, tusaidie kupita na kwenda kusema na watu. Na kama ulivyoona, ukimhoja askofu wa hapa atakwambia tayari katika kipindi hiki kuna matarajio ya makanisa kadhaa. Mungu awabariki sana, asanteni. Na hapa naenda kwenye jimbo jingine.
Kwa majina anaitwa Mchungaji Dr. Ezekiel Mbwilo, mchungaji wa kanisa la TAG Kijitonyama, section ya Kinondoni, na pia ni mwangalizi katika section hiyo. Na kwa neema ya Mungu ni makamu mkurugenzi mkuu wa idara ya wanaume kitaifa. Ninamshukuru Mungu kwamba katika kongamano la jimbo la Mashariki Kati Kaskazini nimepata neema ya kuwa mnenaji, na somo ambalo nilikuwa nimeelekezwa kulichangia ni utoaji. Utoaji ni muhimu sana kwa kila mmoja wetu. Biblia inaelekeza na imeagiza si mara moja ya kwamba tunapaswa kumtolea Mungu, na tunatoa kwa sababu katika kutoa ndiyo njia Mungu aliyoiandaa ya watu kupokea baraka zao kupitia utoaji. Unapomtolea Bwana, Bwana anakulipa, anafanya vile ambavyo ameagiza katika neno lake. Kitabu kile cha Hagai ile sura ya kwanza, Hagai anawakumbusha kama nabii wana wa Israeli. Anawaambia, zitafakarini njia zenu, mmejenga nyumba nzuri lakini hamfurahii, mlitegemea mkapanda, mkategemea kuvuna vingi vikatokea vichache, na wakati mwingine mlitegemea vingi vikaonekana havipo, na unajiuliza ni kwa nini. Lakini Mungu anatoa majibu, anasema ni kwa sababu tumeacha nyumba yake imekaa katika hali ya kuharibika, na sisi tumegeukia kutegemeza nyumba zetu wenyewe. Kupitia matoleo tunategemeza nyumba ya Bwana. Kwa hiyo ni somo hili ambalo tumekuwa nalo leo, tumejifunza aina mbalimbali za utoaji ambao ndani mwake kuna sadaka za shukurani. Sadaka ya shukurani iko katika sehemu mbili. Kwanza, kila siku ya ibada unapokuja kanisani unakuja na kitu mkononi. Andiko linasema tusije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Kwa hiyo hiyo ni sadaka yetu ya shukurani. Lakini sadaka ya sehemu ya pili ya shukurani ni pale mtu anapokuwa ametendewa jambo na Mungu, alikuwa amemtegemea Mungu au kitu fulani kimetokea ambacho kinapita akili na uwezo wake, anasema hapa si kama sio Mungu nisingeweza kutoka. Kwa hiyo anaamua kutoa sadaka maalum ya shukurani. Hiyo pia tunaita ni sadaka ya shukurani, na Bwana anaibariki. Na kwa kupitia utoaji huu Mungu ameendelea kuwabariki watu wote wanaofunguka na kutoa. Lakini pia kuna sadaka za malimbuko. Malimbuko ni mazao au kipato chochote cha kwanza kabla hujafaidi yale mapato ulionayo au mazao ulionayo, yale ya kwanza unayaleta kama shukurani yako kwa Mungu, na Bwana anakubariki kwa kufanya hivyo. Na hivyo basi ni andiko ambalo linasema unapeleka moja kwa moja kwa kuhani, kwa maana ya mchungaji, na mchungaji analiombea na kubariki toleo lile ambalo umelitoa saa ile. Sadaka nyingine ni sadaka za hiari. Unamuona mhitaji yuko hapo, unaamua kufanya kitu kwa ajili yake. Na andiko linasema katika Mithali 19, amhurumiaye maskini anamkopesha Bwana. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kwa kumhurumia maskini, hiyo sadaka yako ya hiari inasaidia watu na kuwainua. Lakini pia kuna sadaka za ahadi, tunaita changizo. Ahadi kwa unaahidi kufanya kitu fulani.
Na Bwana anabariki. Na kikubwa sana ambacho tunasisitiza, fungu la kumi. Fungu la kumi limekuwa na usumbufu mwingi kwa watu wengi. Wengine wamefundisha, wanasema fungu la kumi sio la kwetu, ni linatokana na agano la Sinai, kwa maana ya kwamba ni wana wa Israeli ndio walitakiwa watoe fungu la kumi. Lakini kiukweli ni kwamba fungu la kumi halikuanza wakati wa Sinai, wa amri kumi za Musa. Fungu la kumi ni mwanzilishi au mtu wa kwanza kibibilia aliyetoa fungu la kumi, Biblia inamrekodi ni Ibrahim. Kwa hiyo Ibrahim alitoa fungu la kumi miaka 400 hata kabla sheria ya Musa haijaanza. Kwa hiyo fungu la kumi ni la kibibilia kabisa, na Bwana Yesu alisisitiza, aliwaambia Wafarisayo akasema, mnatoa sadaka za mnanaa, mnatoa sadaka za hivi, lakini mmeacha yaliyo ya adili, na hayo mengine kwa maana ya fungu la kumi msiache. Kwa hiyo fungu la kumi kimsingi liko hapo, na kila mmoja wetu anapaswa kutoa fungu la kumi kwa kadri Bwana anavyomsaidia. Na napenda pia niseme wazi, fungu la kumi halikuanza tu wakati wa Ibrahimu. Nyakati zile za zamani, kifalme zile kama za Misri, Babeli, wale wenyeji wa siku zile walikuwa wanatoa mafungu ya kumi katika serikali zao. Kwa hiyo jambo hili lilikuwa kabisa kwenye mpango ambao Mungu alikuwa nao. Na Mungu anamkumbuka Ibrahimu, anasema atawafundisha watoto wangu sheria zake, sheria zangu, na ni rafiki yangu. Na atafundisha nini? Kwa sababu atashika maagizo ambayo Bwana amempa. Naomba niseme kwamba fungu la kumi ni sehemu ya kumi ya chochote kile Mungu anachokupatia. Na fungu la kumi ni niseme ni kile kiwango cha chini, is a minimum. Unachotakiwa ni kuanzia hapo kwenda juu na wala sio kupunguza. Ni kama mwalimu wa somo ninawahamasisha watu wote. Bwana ameahidi katika kitabu cha Malaki kwamba usipotoa fungu la kumi laana inakuja juu yako, lakini ukitoa fungu la kumi baraka inakuja juu yako. Kwa hiyo chagua mwenyewe. Andiko linasema mbele yako nimeweka uzima na mauti. Maana yake nini? Ukiamua kutoa, Mungu anakubariki. Ukiamua kuondoa mkono wako, baraka ya Bwana haipo. Nikutakie usikilizaji mwema na utazamaji mzuri katika somo hili, na Mungu wa mbinguni akusaidie. Kama nilivyosema, naitwa Mchungaji Dr. Ezekiel Mbwilo. Asante sana.